Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana rafiki yangu. Siku ya leo napenda tukapate kulisoma neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya kwanza na mstari wa 8 mpaka hapo tutakapoishia. Neno la Mungu linasema, basi usiuonee haya ushuhuda wa Bwana wetu, wala usinionee haya mimi mfungwa wake, bali uvumilie, bali uvumilie, bali uvumilie mabaya pamoja nami kwa ajili ya Injili. Bali uvumilie mabaya pamoja nami kwa ajili ya Injili, kwa kadiri ya nguvu ya Mungu ambaye alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu, si kwa kadiri ya matendo yetu sisi, bali kwa kadiri ya makusudi yake yeye na neema yake. Neema hiyo tulipewa katika Kristo Yesu tangu milele, na sasa inadhihirishwa kwa kufunuliwa kwake Mwokozi wetu Kristo Yesu, aliyebatili mauti na kufunua uzima na kutokuharibika, kwa ile Injili ambayo kwa ajili ya hiyo naliwekwa niwe mhubiri na mtume na mwalimu. Kwa sababu hiyo nimepatikana na mateso haya, wala sitahayari, kwa maana namjua yeye niliye mwamini na kusadiki ya kwamba aweza kukilinda kile nilichokiweka amana kwake hata siku ile. Shika kielelezo cha maneno yenye uzima uliyoyasikia kwangu katika imani na upendo ulio katika Kristo Yesu. Ilinde ile amana nzuri kwa Roho Mtakatifu akaaye ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana rafiki yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haya maneno ni maneno ambayo Mungu amekusudia tupate kujifunza kitu kutoka kwenye mistari hii. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka wa 14. Hapa Mtume Paulo anaanza kwa kusema, basi usionee haya ushuhuda wa Bwana wetu, wala usinionee haya mimi mfungwa wake. Yaani anaposema usionee haya ushuhuda wa Bwana wetu, yani ni ile kwamba usione shida kueleza habari za matendo makuu ya Yesu Kristo, kueleza kazi ya Yesu Kristo aliyoitenda mpaka pale msalabani, akatuokoa, akateswa, akapigwa kwa ajili yetu, akatuokoa ili tuweze kusamehewa dhambi zetu. Anasema usionee haya ushuhuda wa Bwana wetu, yani usionee haya kwamba labda unaweza ukawa unafikiria sasa nikisema habari za Yesu, unajua kuna mtu mwingine ameokoka lakini ana rafiki yake, ana jamaa yake, hajawahi kumueleza hata siku moja kwamba Yesu Kristo anaweza, Yesu Kristo anaokoa, Yesu Kristo anasamehe, Yesu Kristo anaponya. Hajawahi kumueleza hata kumwambia Yesu Kristo anarudi, hajawahi. Yani wakiwa naye anakuwa tu anaona aibu. Unajua kuna mtu mwingine hata wakati mwingine anaona aibu kujitambulisha kwamba yeye ni Mkristo ameokoka, anaona aibu, yani anaona aibu, anakuwa hataki hata ukizungumzia habari za Mungu, hataki hata kuchangia, hataki kusema chochote, hataki kujionyesha. Hapa ndicho alichokuwa anakimaanisha. Wakati mwingine anasema, Paulo anasema wala usinionee haya mimi mfungwa wake, kwa sababu wakati mwingine zinaonekanaga mtu ukieleza habari za Yesu Kristo unaonekana kama mshamba fulani, unaonekana kama vile wewe bado uko nyuma sana, yani unaonekana kama vile wewe sio wa kisasa na nini, kwa sababu hapa anajaribu kuzungumza kwamba usione haya, yani usione aibu. Maana yake kueleza habari za Yesu Kristo, kueleza habari za ufalme wa mbinguni, habari za Yesu Kristo sio ushamba, sio ushamba, yani sio aibu. Hakuna aibu yoyote ile unaipata wewe kueleza habari za Yesu Kristo. Mtu mwingine hata ukimueleza twende tukashuhudie, twende tukahubiri, twende tukamshuhudie mtu hata nyumba kwa nyumba au mtaani au twende tukahubiri masokoni, mtu mwingine anaona kama vile ni kujidhalilisha au ni kuona aibu, lakini hapa anasema usionee haya, usione haya kwa habari ya ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo, wala usinionee haya mimi mfungwa wake. Labda wakati mwingine mtu anajaribu kulinganisha, anaangalia nikisema kweli mimi nimeokoka, afu akiangalia kuna mtu fulani ameokoka lakini ana maisha magumu, ana maisha mabovu. Sasa nikisema na mimi nimeokoka, si nitaonekana na mimi fala? Au nikieleza habari za huyu Yesu Kristo kwamba anaweza, anaokoa, anaponya, alafu kuna mtu mwingine anaishi maisha magumu na ni mtumishi wa Mungu, anaishi maisha magumu, itakuwaje nikieleza habari zake huyu, itakuwaje? Yaani mimi si nitaonekana kama vile labda sina akili au mimi ni mshamba au mimi niko nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo rafiki yangu, hapa neno la Mungu linatukumbusha kwamba tusione haya, tusione aibu. Hata kama kuna mtumishi wa Mungu unamjua anapitia hali ngumu, anapitia mazingira magumu, usione haya kueleza habari za Yesu Kristo. Wewe eleza, wewe eleza, kwa sababu atakayedaiwa, atakaye nani, ni wewe ndio utakayedaiwa kwamba ulipata nafasi ya kueleza habari za Yesu Kristo lakini hukuzieleza kwa sababu uliogopa. Labda wewe ukieleza habari za Yesu Kristo unaonekana labda wewe ni mshamba, utajiona labda watakuona wewe ni mshamba, au watakuona wewe ni wa kizamani, au watakuona wewe yani watakuona yani utaaibika. Yani unaona ukieleza habari za Yesu Kristo utaaibika. Kuna watu wengi sana wanaona wakieleza habari za Yesu Kristo wataaibika kulingana labda na mazingira na hali ambazo wanaziona, wanaangalia. Lakini anaendelea kusema bali uvumilie mabaya pamoja nami kwa ajili ya Injili. Uvumilie, anatueleza, anatukumbusha tuvumilie mabaya. Maana yake kuna ubaya katika kuieneza Injili, kuna mabaya unakutana nayo katika kuieneza Injili. Ndio hiyo mojawapo, watu watakucheka, watu watakusodoa, watu watakutukana, watu watakurushia mawe, watu watakwambia wewe ni mshamba, wewe ni mjinga, umekosa Hauna, yani umekosa kazi ya kufanya. Watu watakusema katika mengi, watu watakusodoa, wengine watakupeleka hadi mahakamani, hadi polisi kukushtaki kwa sababu tu unahubiri Injili, kwa sababu tu unamhubiri Yesu Kristo. Wengi watakufanyia mabaya, watakufanyia vitu ambavyo havistahili, lakini anasema uvumilie, anatukumbusha tuvumilie, tuvumilie kama Yesu Kristo mwenyewe alituokoa kwa njia ya kuvumilia. Alikubali kuteswa, alikubali kupigwa, alikubali kutemewa mate. Siku moja nikaa nakaa na tafakari nasema hivi, kwa nini tukipita mahali tukiona kitu ambacho hakina nini tunatema mate? Tukiona kitu hakina nini tunatema mate. Au amepita mtu fulani tu, nimewahi kuona mtu mmoja amepita mtu fulani kwa sababu tu hampendi akawa ametema mate pembeni. Sasa nikaa najiuliza hivi hii inakuwaje? Lakini nikaja kugundua kwamba kutemea kitu mate au kumtemea mtu mate ni ishara ya kukilaani, ni ishara ya kwamba hiki kitu hakifai. Yaani ukikitemea kitu mate umekilaani hicho kitu kwamba hakifai. Na ndio maana hata mtu ambaye yule umpendi au yule ambaye umekorofishana naye au umefanyaje, mwingine unashangaa anavuta kohozi, anavuta kohozi hapa analitema. Yaani kwa maana kwamba amemdharau, yani amemkataa kupita kiasi, yani amemkataa kupita kiasi, amemlaani, yani kama yani hataki kusikia hata habari zake, yani kwamba huyo mtu si lolote si chochote kwake. Ndio maana unakuta anavuta hadi kohozi, anavuta kohozi, analitafuta ile kohozi zito hapa analitema pembeni karibu naye au pembeni yake, au wakati anapita analitema. Nimewahi kuona watu wakifanya hivyo. Kwa hiyo hiyo ni ishara ya kwanza. Lakini hebu imagine hali hiyo ilimkuta Yesu Kristo, alikubali akatemewa mate, akatemewa mate kwa ajili ya mimi na wewe tupate kuokolewa. Yeye alikubali kuvumilia. Kwa hiyo na sisi inabidi tukubali kuvumilia. Anasema kama wameutendea mti mbichi namna hii, je, wewe mti mkavu? Kwa hiyo Mtume Paulo hapa anapoandika hivi anatukumbusha habari ya kwamba Yesu Kristo mwenyewe aliteswa, alitemewa mate, alipigwa mijeledi kwa ajili ya Injili. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Injili, kwa ajili pamoja nami. Anasema vumilia pamoja nami kwa ajili ya Injili. Hata na yeye mwenyewe Paulo alivumilia kwa ajili ya Injili. Usione haya kwa habari ya kuhubiri Injili. Tuko nyakati za mwisho, Yesu Kristo anarudi, anatamani tuseme, tueneze kwa nguvu habari hizi, na ndiyo ishara ya kwamba Yesu Kristo anarudi. Biblia inatuambia nyakati za mwisho Injili itahubiriwa kwa nguvu, Injili itahubiriwa kwa nguvu. Kila mahali ukipita, ukikatiza, ni Injili, ni Injili. Ambaye anaendelea kusema kwa kadiri ya nguvu ya Mungu. Yaani tuvumilie, tuvumilie mabaya yote, tuvumilie mabaya pamoja nami, vumilia mabaya yote pamoja nami kwa ajili ya Injili, kwa kadiri ya nguvu ya Mungu, kwa kadiri ya nguvu ya Mungu ambayo umekuwa umejaliwa. Mungu anasema hataruhusu jambo likupate kama ambalo sio saizi yako, ambalo hutaweza kulistahimili. Hataruhusu. Mungu anakataa, anasema sitawajaribu kadiri zaidi ya uwezo wenu, yani kwamba zaidi ya vile tunavyoweza kustahimili majaribu, Mungu hataruhusu. Kwa hiyo maana yake jambo lolote unaloliona limekupata, maana yake Mungu anajua una uwezo wa kulivumilia, una uwezo wa kulistahimili, una uwezo wa kulibeba. Amekupa nguvu ya kulivumilia, ya kulibeba, ya kulistahimili. Anasema tuvumilie. Anasema ambaye alituokoa akatutia, ambaye mstari wa 9 anasema ambaye alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu. Alipotuokoa hakutuokoa tu tubaki hivi, alituokoa akatutia katika mwito mtakatifu. Maanake kila uliokolewa, kila aliyeokolewa, kila tuliookolewa wote tumetiwa katika mwito mtakatifu wa kuitenda kazi ya Mungu, wa kuhubiri Injili, wa kuhubiri Injili, si kwa kadiri ya matendo yetu sisi. Tuliokolewa si kwa kadiri ya matendo yetu sisi, bali kwa kadiri ya makusudi yake yeye na neema yake, kwa kadiri ya makusudi yake. Laiti angesema aangalie matendo ya mtu fulani ndo aweze kumuokoa. Kuna watu tusingestahili kabisa kuokolewa. Kuna watu tusingestahili kabisa kuokolewa kulingana na matendo ambayo tumewahi kuyatenda, maisha ambayo tumewahi kuyaishi, vitu ambavyo tumewahi kuvifanya, kiasi kwamba sisi wenyewe tulifika mahali tukajikatia tamaa, tukajiona sisi hatufai kabisa, hatufai hata kwa namna tu ya jinsi ya kiakili ya kibinadamu tulijiona hatufai kabisa. Lakini katika hali hiyo hiyo Mungu akatuokoa, akatutia katika mwito mtakatifu tupate kuihubiri Injili. Tusione haya kwa ajili ya Injili. Ile neema iliyoweza kutubadilisha sisi, hiyo hiyo neema itaweza kuwabadilisha na wengine. Kwa hiyo tusione haya kuhubiri Injili. Tunatakiwa tuhubiri Injili katika nyakati hizi za mwisho. Tunatakiwa tuhubiri Injili kwa nguvu, kwa nguvu, tuhubiri Injili kwa nguvu, tuhubiri Injili kadri inavyowezekana. Tusione haya kwa habari ya kuhubiri Injili. Iko neema Mungu alipotuokoa aliiweka ndani yetu ili tuweze kuendelea kuhubiri Injili, ili tuweze kuendelea kuishi maisha matakatifu. Anasema neema hiyo tulipewa katika Kristo Yesu tangu milele. Yaani tangu milele hiyo neema ilikusudiwa juu ya wale wote watakaomwamini Yesu Kristo. Tulipewa katika Kristo Yesu. Kila anayemwamini Yesu Kristo, haijalishi ulikuwa unaishi maisha namna gani, ulikuwa unatenda maovu kiasi gani, ulikuwa unafanya vitu gani, ukimkubali tu Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unapokea neema ya kusamehewa, unapokea neema ya kuishi maisha matakatifu, unapokea neema ya kuitwa mwana wa Mungu, unapokea neema. Na ukishaipokea hiyo neema, umetiwa katika mwito mtakatifu. Usionee haya Injili. Hiyo neema iliyokubadilisha wewe, iliyonibadilisha mimi kutoka katika ule uovu ambao hadi mimi mwenyewe nilikuwa nimejikatia tamaa, wewe mwenyewe ulikuwa umejikatia tamaa kiasi kwamba hata wazazi wako walikuwa wamekukataa, lakini hiyo neema ilipoingia ndani yako, Yesu akakubadilisha, akakutengeneza, wewe umejiona unafaa na hata jamii imekuona unafaa, hata na wazazi wamekuona unafaa. Hiyo neema usione haya, usione aibu kuihubiri, usione aibu kuambia wengine kwamba Yesu Kristo anaweza, Yesu Kristo anaokoa. Usione haya, usione aibu kuambia kwamba Yesu Kristo yuko tayari kusamehe. Usione haya, usione aibu kuambia kwamba Yesu Kristo anarudi. Huyu Yesu Kristo anaweza kwamba mstari wa 4 anasema, no, tulikuwa tunasoma mstari wa 10 anasema, na sasa inadhihirishwa kwa kufunuliwa kwake Mwokozi wetu Kristo Yesu, aliyebatili mauti na kufunua uzima na kutokuharibika kwa ile Injili. Aliyefunua mauti, aliyebatili mauti, Yesu Kristo. Yesu Kristo aliyefunuliwa kufunuliwa kwake, na sasa inadhihirishwa kwa kufunuliwa kwake Mwokozi wetu Kristo Yesu, aliyebatili mauti na kufunua uzima na kutokuharibika kwa ile Injili, kwa ile Injili, kwa ile Injili ambayo tunayoihubiri, ile Injili ya Yesu Kristo, ambayo Yesu Kristo alipokufa msalabani na kufufuka aliweza kuibatilisha mauti na kufunua uzima na kutokuharibika. Ukimwamini Yesu Kristo unapokea uzima na kutokuharibika. Unapokea uzima kwa namna gani? Kwamba baada ya maisha ya hapa duniani utaweza kuurithi uzima wa milele katika ufalme wa Mungu, katika mbingu mpya na nchi mpya. Yesu Kristo yupo karibu kurudi, rafiki yangu. Saa hii na nyakati hii tunatakiwa tuhubiri injili kwa nguvu. Wale tuliopata neema ya kumpokea Yesu Kristo, ya kuokoka na kumkubali Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunatakiwa tueneze injili kwa nguvu, maana Yesu Kristo yupo karibu kurudi. Bado kitambo kidogo sana, bado kitambo kidogo sana Yesu Kristo anarudi. Kwa hiyo kabla Yesu hajarudi, tushiriki hii neema ya kuihubiri injili kwa nguvu, tusione haya. Popote tunapokuwa tuwaeleze watu Yesu Kristo anarudi, bado kitambo kidogo. Neema ipo ya kuwabadilisha, neema ipo ya kuwatengeneza waweze kupokea na kuurithi uzima wa milele, waweze kumpokea Yesu Kristo ili waweze kubadilishwa. Neema ipo ya kuwatengeneza ili wafae kwa ajili ya uzima wa milele kama ilivyotutengeneza sisi. Na sisi tunatakiwa tusione haya, tusione aibu kwa ajili ya Yesu Kristo, kuhubiri injili kwa ajili ya watu wapate kuokolewa, watu wapate kufunguliwa, watu wapate kuponywa, watu wapate kumjua Yesu Kristo kwamba yeye ni nani na alikuja kwa lengo gani na ana madhumuni gani juu ya maisha yetu. Rafiki yangu, siku ya leo kikweli nilikuwa natamani sana jambo hili niweze kukushirikisha, tuweze kulitafakari kwa kina kidogo kwa habari ya hii neema ambayo tulipokea kutoka katika Yesu Kristo, ambayo imetujalia neema ya kuishi maisha matakatifu, na tuna taraja la kumpokea Yesu Kristo kuenda kurithi uzima wa milele. Bado kitambo kidogo sana rafiki yangu, Yesu Kristo anarudi ili tuweze kwenda kurithi uzima wa milele pamoja naye. Rafiki yangu, iko neema ambayo iliyonibadilisha mimi inaweza kubadilisha na wewe. Hiyo neema iliyonitengeneza mimi inaweza kukutengeneza na wewe. Na hiyo neema inakutengenezaje? Hiyo neema inakutengeneza, inakubadilisha kwa njia ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anayeweza kukutengeneza na kubadilisha ufae kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Lakini hauwezi kumpata Roho Mtakatifu kama hujampokea Yesu Kristo. Ili uweze kumpokea Yesu Kristo unatakiwa umwamini, na ukimwamini unatakiwa umkiri. Ukishamkiri Yesu Kristo unafanyika kwa mwana wa Mungu. Ukifanyika kwa mwana wa Mungu unampokea Roho Mtakatifu atakaye kuongoza na kufundisha na kukutia katika kweli yote. Kwa hiyo rafiki yangu ndiye mhitaji Roho Mtakatifu, nitaenda kuomba na wewe pamoja ili umpokee Yesu Kristo na Yesu Kristo afanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yako na Roho Mtakatifu apate kuingia ndani yako. Wewe unayemhitaji Roho Mtakatifu, nifuatishe maombi haya. Sema, E Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Ninaomba Yesu unisamehe dhambi zangu zote. E Yesu, ninakuomba unifanye kuwa mwanao. E Yesu, ninaomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo ninakubali wewe Yesu kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Yesu kwa kuniokoa. Asante Yesu kwa kunisamehe. Asante Yesu kwa kunirehemu. Amen, amen. Ubarikiwe sana wewe rafiki yangu ambaye umenifuatisha maombi haya. Amini ya kuwa umeokoka na Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Endelea mbele, usirudi nyuma, bado kitambo kidogo Yesu Kristo anarudi. Nitaenda kuomba kwa ajili yako, neema ya Mungu ipate kukaa juu yako na Roho Mtakatifu apate kukaa ndani yako, asikuache. Bwana wangu na Mungu wangu Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja mmoja aliyenisikia. Ee Bwana, ninaomba neema yako ipate kumfunika katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu apate kujaa kwa wingi ndani yake, apate kujaa kwa nguvu ndani yake katika nyakati hizi za mwisho. Ee Bwana, tunaomba neema yako ya kukaa na kustahimili katika yale yote tunayokutana nayo, ee Bwana, ya kuweza kuvumilia. Na tutawezaje kuvumilia kama Roho Mtakatifu hayuko ndani yetu, anayetufundisha kuvumilia, anayetufundisha kuendelea mbele, anayetufundisha kuwa wavumilivu, anayetufundisha kuwa waaminifu, anayetufundisha kutokuionea haya Injili. Tunakusihi Mungu wetu na Bwana wetu, Roho wako Mtakatifu ajae kwa nguvu ndani yetu, ajae kwa nguvu ndani yetu, ajae kwa nguvu ndani yetu, asituache peke yetu, maana peke yetu hatuwezi. Nawe Mungu ulisema hautotuacha yatima, utatupatia msaidizi. Ninaomba kwa ajili ya huyu aliyekupokea siku ya leo, aliyeokoka siku ya leo, mpe neema ya kuendelea mbele. Hawezi kushinda majaribu kama Roho Mtakatifu hayuko ndani yake. Mpe kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu na kuitii sauti ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Endelea kutujaza, endelea kutujaza, endelea kutujaza, ili neema yako izidi sana juu yetu, tuzidi kuwa wavumilivu katika kuingoja ahadi ya kurudi kwako Yesu Kristo, maana bado kitambo kidogo tu hii ahadi itatimizwa Bwana, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninakushukuru Mungu wangu na Bwana wangu kwa neema yako na upendo wako juu ya maisha yetu. Sifa na utukufu ninakurudishia Mungu, maana unastahili sasa na hata milele. Amen, amen.